Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Of course, your favorite Dan Vlog Show. So guys, niko maeneo fulani nikicheki, niko upande wa Naivasha, huo ndio mji wangu. Kama vile nawaambia, I'm the only msanii who is courtesan in Naivasha. Welcome back to my YouTube channel. So guys, as you can see, sijui kama unaweza sikia mlio wa mvua mvua hivi. Hata ukiangalia juu mawingu kuna vile inakaa hivi hivi, kuna nyesha nyesha guys. So hii video nimeamua kuwaprovia there something I want to show you, na ndio maana nimeamua nikuje nikae pahali hivi penye hakuna kelele. Nimeamua kufanya this vlog video alone. So hii msimu kila mahali, as long as you are a Kenyan and you are in Kenya guys, kuna mvua mvua na mvua. Acha niketi hapa bas. Kuna mvua kubwa na kubwa na kubwa sana, na hii mvua ni hao watu nilisikia wamesema au weather forecast. Nilisikia wamesema hii mvua itaanza mwezi wa 4 hivi sana sana hivi. Ilianza ndio mwezi wa 3 tukimalizia, but itaanza mwezi wa 4 vizuri, na saa hii tuko date 1. Unaona? So hii mvua itanyesha inyeshe inyeshe hadi mwezi wa 6. So kuna watu walikuwa wanalilia mvua, mvua ikuje, mvua ikuje, but mvua saa hii imekuja. Though kuna watu wanaumia na wanaumia na wanaumia zaidi. Watu wa mashamba saa hii wako sawa, watu wenye wanakuza viazi wako sawa, walikuwa wanaomba mvua ikuje na imekuja, na tunatumaini vitu zitakuwa pesa kidogo kidogo. Sukuma ilikuwa inauzwa expensive juu ya vile kulikuwa na jua, especially mwezi wa December na Januari kumekuwa na jua kubwa zaidi. So guys, let me tell, I have a disadvantages of rain and advantages of rain. So of course tunaanza na vitu positive tukielekea negative. So hii mvua imekuja imeleta chakula, yani chakula imeanza kuwa pesa kidogo nini nini nini, watu wa shamba wameanza kuwa mzuri, sio iko sawa. Na saa hii hata soko ukiingia by hapo mwezi wa 5 wa 6 wa 7, utakuwa unapata hata viazi unapata ya 30 bob. Viazi zilikuwa zinauzwa 80 bob, lakini hapo mwezi wa 7 utapata viazi za 50, 30 na zitakuwa kwa wingi juu ya hii mvua. Lakini je, Januari kulikuwa na udogo wa chakula, unaona? Lakini kutoka mwezi wa 6, wa 7, wa 5 hapo chakula zitakuwa pesa kidogo, ndio kwako inakufaidi. Je, mimi kazi gani, kazi yangu ni gani? Mimi kazi yangu napenda kazi iko na juu, kazi iko na jua. So kama venye wakulima wanapenda mvua, wakulima wanapenda vitu pahali yani kuko na weather yenye si ya jua jua juu. Kama viazi ipendi jua, viazi ukiwekea jua nini zinaanza kuchomeka chomeka, viazi zinaanza kuchomeka chomeka, viazi zinaanza kuchomeka chomeka. So guys, mimi kazi yangu mimi as personally I'm an ice man selling. Unaona? So ice zangu ninategemea jua. So venye weather forecast walitangaza especially kwa news ati hii jua itakaa sana kabla irudi. Mi personally niliumia juu hiyo ndio nalipia rent na nalipia fee. Unaona? I'm a student kwa wenye hawajui. So wakati nilisikia hiyo mambo ya jua imeanza, hiyo mambo ya jua ati imeisha, sasa hapo nilianza kujiuliza, woi Mungu wangu, what will I do? Because I am tegemearing rain, yani I am tegemearing a sun, unaona? So saa hii as you can see kuko na baridi, na hii baridi si baridi kidogo, na hii mvua inaanza saa 8 ama saa 9 iishe kitu jioni kabisa. Na as hata ikiisha jioni, after jioni of course ni giza inaingia. So hata iishe bado hakuna ice nitauza, unaona? So najua kuna wengine wanaweza niambia kama jua ice ndio zilikuwa zinafanya niuze ni nini nipate chakula. Najua wengi wataniambia juu hii ni msimu wa baridi, niende niuze kahawa. Kahawa ni jioni of course, na most of the time I am in school, unaona? On Sundays ndio nauza ice, unaona? So uwezi hata Kahawa ukilinganisha pesa yenye unaweza pata kwa kahawa na baridi, huwezi linganisha ile pesa yenye unaweza pata na jua kwa ice cream, because ice cream inakulisha vizuri, unaona? So hiyo ndiyo shida ya nini ya kuuza kahawa. Kahawa huwezi linganisha na ice cream, unaona? Na zote huwezi ziuza kwa nini moja msimu moja. Moja lazima ikuje baridi, moja ikuje joto. Joto juu kama saa hii uteremke town, kukiwa na jua imeng'aa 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 imeng'aa, hata kama mtu apendi kukula ice cream, juu ya venye jua imemchoma lazima atanunua, apende asipende, juu ananunua ndio hiyo kijoto kiishe at least, unaona? Lakini kahawa hata kukuwe na baridi, si lazima ukule kahawa, unaweza jiekelea ma nini ma zinaitwa scarf, unaweza vaa manguo za baridi na hutasikia baridi. So unaona kahawa, the thing that I'm trying to say is this, kahawa haina pesa kuliko ice. Hata kama kuna washosho hadi nauzianga, unaona mtu amesweat, ametoka tao hadi kwa maestate, unaona amesweat, amesweat, tunapatana naye anakuuliza ice ngapi, unamwambia ni kinde. Ukimwambia ni kinde, of course anakwambia ni sawa, ni sawa, ni sawa. Hata ukiweza muuzia 50 bob atanunua juu ya venye jua imemchapa. Though mimi sichukuangi hiyo advantage, mi ice zangu kama ni 10 nauzanga 10. Unaona? So guys, kuna watu wanaweza jiuliza, wewe najua umetuambia uko shule, una afford capital, unatoa wapi capital ya kununua hizi ice? No, hizi ice nimekuambia ni 10. So sisi huwa tunaenda tunazichukua, ukishachukua ukiuza, mnakuja mnagawana katikati. So kama ulikuwa umechukua ice 50, so ice 25 ni zako, ice 25 zako. Juu ice 50 times 10 inakuja 500. Hiyo 500 na divide by 2 inakuja 250. So 250 ndio yako. Sasa inalingana na ice zenye umechukua, ice zenye umechukua. So hivyo ndio kunaenda. So hii msimu wa baridi guys, kuna watu wanaumia zaidi na wanaumia na wanaumia juu ya hii baridi. Juu hii baridi itakuja after 3 months. So guys, kuna watu watafungiwa rent juu kuna mtu haezi pata kazi ingine kwa rahisi. Sasa hii kazi kupata ni ngumu. After corona venye iliisha, kazi kupata ni ngumu. So kabla hao watu wa ice warecover ati wapate kazi penye watajimaintain for the meantime, ndio mwezi wa saba ikifika at least kajua kaanze kukuja kidogo kidogo, watakuwa wameumia guys. So na hao watu wenye wanaumia, mmoja wao ni mimi. Mimi. Na ndio guys, niliamua kuanzisha channel, YouTube channel, ndio kikiumana at least mnani boost, na ndio nawaambia msubscribe hapo chini, ndio at least mnatusupport. Unaona? Si lazima ati tunawekea hapa paybill ati mnatutumia kakitu not a must. The only thing ni aje, kitu wenye si lazima ati mtutumie tu pesa ama nini ama nini. Kusa, unaona hicho kidude chekundu unakiona hapo kimeandikwa subscribe, subscribe. Alafu kando ya hapo subscribe kuna mahali unaona kabel, unaona ile kengele yenye mlikuwa mnagongewa tingiriri mkiwa class 4 5 6 in your back in the years. Ako ka kitu kikafinya katakuletea notify all. Sasa hapo hiyo notify all utafinya ile, kuna ile bell na kuanga na karo, na utafinya hiyo, utafinya hiyo yenye imeandikwa notify all, na ukifinya, so anytime I upload a video you will be among the first people to watch my video. Unaona? So guys, kama saa hii ukiangalia mvua imeanza kunyesha, na hiyo ndio kitu moja yenye nilikuwa nataka kuambia. So hata saa hii ukiniona tina create content, nina create, ninasoma, ninaenda janta na nina upload hizi video. So ndio tunawaambia mtu support guys, msi nini, msitu usiwatch hii video, hebu tufanye hivi. Kama hii video iko na like 10,000 views, at least nikuwe na 3,000 4,000 hapo, ndio at least nione nafanya kitu. Hakuna vile ati video itakuwa na 100,000 views na subscribe yako hata ndio wako chini ya 1,000, unaona? Because ndio umonetiziwe through YouTube lazima ufikishe 1000 views and 4000 hours of valid watch time. Nitawatengenezea video niwaelezee vile Content unaweza fanya, venye utafungua channel, venye unaweza monetize. Hiyo yote ninajua, though mi yangu sija monetize. Niko na friend wengi sana wenye huwa wanani encourage, wenye wanani inspire na tunajuana na kadhaa wao, unaona? So guys, kama uko na talent, fanyisha talent yako kazi. Kama uko na, don't stay idle, especially as a youth. Kama sahi maandamano inaendelea, watu wenye wanatumika sahi kurusha mawe, kufanya mambo mingi mingi, kiasi kiasi hii video yangu good. Watu wenye wengi wanatumika maandamano ni vijana kama sisi, unaona? So guys, juu sahi kunanyesha, nitaamua niachie hapa video, and then if you want me to advertise to your company or to promote your brand, kindly call me hapo chini, kuna namba yangu iko hapo. Na hii mvua imekuwa kubwa, kuna namba yangu iko hapo, utanipigia na tutaongea mingi na mingi. So in the meantime, subscribe, comment, share, weka kila mahali, weka kwa FB, weka kwa status, utakuwa umenipromote. I love you all, stay tuned, may God bless you.